Mshale wa saa.
Neno utajiri limekuwa na tafsiri nyingi sana na tofauti tofauti. Kuna watu wanadhani kwamba utajiri ni uchawi ama utajiri ni nguvu fulani hivi za kishirikina. Lakini wengine wanasema kwamba utajiri ni kumiliki magari mazuri, majumba ya kifahari na vitu vingine vifananavyo na hivyo. Lakini tafsiri rahisi ya utajiri ni hali ya mtu kuwa na uwezo wa kuzalisha kipato kinachomsaidia kukidhi mahitaji muhimu na kupata kile anachokitaka kwa muda mwafaka. Kila mtu ni tajiri bwana, lakini utajiri umetofautiana katika viwango. Yapo majina ya watu ambayo yakitajwa hayahitaji ufafanuzi wa kina ili kueleweka. Naamini nikitaja jina la Bill Gates, kila mmoja anajua ni jina la aina gani na ni mtu wa aina gani. Bill Gates amekuwa katika nafasi ya juu ya matajiri wakubwa duniani kwa takriban miaka 20 mpaka sasa. Bill Gates ndiye mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Microsoft. Leo katika Mshale wa Saa tunakujuza kumuhusu Elonmusk. Mnamo tarehe 15 ya mwezi Januari mwaka 2021, Elonmusk aliibuka kuwa namba moja kwa utajiri mkubwa duniani. Lakini baada ya wiki moja tu na siku moja, ilikuwa tarehe 23 ya mwezi Januari mwaka 2021, Elon alipata hasara ya US dollar bilioni 13.5 ambayo ilimwathiri sana katika harakati zake za utajiri mpaka ikampelekea kuwa nafasi ya pili kwa matajiri wakubwa duniani. Na kusogezea orodha fupi ya matajiri 10 wakubwa duniani kwa sasa. Nikianza na namba 10. Namba 10 anaitwa Steve Ballmer, anamiliki US dollar bilioni 74.0. Na namba 9 anaitwa Mukesh Ambani, anamiliki US dollar bilioni 74.4. Na namba 8 anaitwa Larry Page, anamiliki US dollar bilioni 75.3. Namba 7 anaitwa Warren Buffett, anamiliki US dollar bilioni 84.1. Na namba 6 anaitwa Larry Ellison, anamiliki US dollar bilioni 88.5. Na namba 5 anaitwa Mark Zuckerberg, anamiliki US dollar 99.0 bilioni. Na namba 4 anaitwa Bill Gates, anamiliki US dollar bilioni 119.1. Wakati namba 3 anaitwa Bernard Arnault, anamiliki US dollar bilioni 144. Na namba 2 anaitwa Elonmusk ambaye anamiliki US dollar bilioni 147.7. Na namba 1 anaishikilia Jeff Bezos, anamiliki US dollar bilioni 186.6. Elonmusk ni mfano mzuri wa kuigwa na jamii kwa sababu ya jitihada zake. Ni tajiri ambaye hapo kabla alikuwa hajawahi kabisa kushika hata nafasi ya 10 katika listi ya matajiri wakubwa duniani. Lakini mwaka 2021 alishika nafasi ya kwanza kabisa kwa mara ya kwanza. Musk ana historia ndefu sana kwa sababu ya mengi aliyoyafanya na ana mengi ambayo anatarajia kuyafanya. Kwa ufupi, Musk ni raia wa Afrika Kusini, Canada na Marekani pia. Elonmusk amekuwa maarufu kama mwanzilishi wa huduma ya PayPal na mkuu wa kampuni ya magari ya umeme Tesla na kampuni ya roketi za anga inayoitwa SpaceX. Anamiliki pia makampuni mengine ya kiteknolojia kama vile Zip2 na SolarCity iliyoanzishwa mwaka 2004. Ndoto yake kubwa ni kuwa na majumba katika sayari ya Mars, na hicho ni kidokezo ambacho Elonmusk anaamini ndio ufunguo wa maisha. Elon aliambia BBC, nataka vitu hivi vipi ambavyo vitafanya maisha kuwa bora. Musk aliendelea kusema, nilitarajia kuona vitu ambavyo havipatikani duniani vikibuniwa, binadamu kuishi katika sayari ya Mars, kuwa na makao mwezini pia, na safari za ndege za mara kwa mara kwenda anga za mbali. Wakati hilo halikufanyika, alizindua mpango wa Mars Oasis Mission ambao ulilenga kuanzisha kilimo cha kisasa cha kutumia nyumba katika sayari nyekundu. Na huyo ndiye Elonmusk, mtu mwenye ndoto nyingi na malengo mengi pamoja na jitihada nyingi za kutimiza ndoto zake ili kudumisha utajiri wake.
Ninachokiamini ni kwamba kila mtu ni tajiri, cha msingi ni kujibidisha, kuweka mipango na kuitekeleza mipango hiyo. Pia epuka kutumia zaidi ya kile unachokipata. Tofauti ni kwamba maskini anafanya kazi ili apate hela ya kutumia, lakini tajiri anatumia hela kufanya kazi ili apate hela nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment Dino Television.